Utasoma kwa Kiingereza alafu nitasoma kwa Kiswahili.
Verse 11 to.
From verse 11 to 17.
Okay. Deuteronomy chapter 31,
Chapter 30 verse 11.
Chapter 30 from verse 11 to 17. The Bible says, "This command I am giving you today is not too difficult for you to understand or perform. It is not up in heaven, so distant that you must ask."
Hallelujah.
Okay, I'll read again. Verses 11. This command I'm giving you today is not too difficult for you to understand or perform. It is not up in heaven, so distant that you must ask, who will go to heaven and bring it down so we can hear and obey it? It is not beyond the sea, so far away that you must ask, who will cross the sea to bring it to us so we can hear and obey it? The message is very close at hand. It is not on your lips, it is on your lips and in your heart, so that you can obey it. Now listen, today I am giving you a choice between prosperity and disaster, between life and death. I have commanded you today to love the Lord your God and to keep his commands, laws, and regulations by walking in his ways. If you do this, you will live and become a great nation, and the Lord your God will bless you and the land you are about to enter and occupy. But if your heart turns away and you refuse to listen, and if you are drawn away and you refuse to listen, sorry, and if you are drawn away to serve and worship other gods, then I warn you now that you will certainly be destroyed.
Biblia inasema kwa Kiswahili, kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme, ni nani atakaye tupandia mbinguni atuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata tuseme, ni nani atakaye tuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo, kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake, na kuishika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana na upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Mstari wa 17. Lakini moyo wako ukikegeuka, usipotaka kusikiza, lakini utavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia. Na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani, uingie kuimiliki. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inatufundisha kuhusu neno,
The Bible teaches us about the word.
na sisi sote tunajua kitu kimoja,
All of us, we know one thing,
ya kwamba neno ni uzima
that the word is life.
na neno ni uhai.
And word is life.
Na hili neno ambalo tunahubiri
And this word we are preaching is God.
ni Mungu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na sasa akawa anatufundisha jambo
And now is teaching us something
ya kwamba tusiwe watu wa kulalamika
that we should not be people who murmur,
ama watu wa kutafuta ma excuses.
those who look for excuse, like the church of today.
Kama kanisa ya leo, wale ambao wanasema ya kwamba wameokoka,
Those who say they are saved,
wale ndio watu ambao wako na mazoea ya kulalamika na kupinga.
they are the people who are familiar with the word.
Wale ndio watu ambao wanapinga neno.
They are the people who reject the word of God.
Wale ndio watakwambia kwamba sijawahi fundishwa hiyo,
They are the people who will tell you, I've never been taught this.
ya kwamba sijawahi sikia mhubiri akiongea kuhusu hiyo kitu.
I've never heard this thing.
Ijapokuwa unasema hiyo ni dhambi,
You may say that is sin.
lakini naisikia kutoka kwako.
I just hear it from you.
Mimi pastor wangu hajawahi nihubiria hiyo.
My pastor have never preached about that.
Watumishi ambao niko nao hawajawahi nifundisha hiyo.
No servant of God has preached about it.
Lakini Mungu anasema hivi ya kwamba neno ambayo ninawahubiria
But God is saying, but the word that I'm preaching to you,
na neno ambayo ninawafundisha ili mkaweze kutembea nayo,
the word I'm teaching you to walk with,
ya kwamba haiko mbinguni ambapo mtasema ya kwamba tutapata aje mtu mmoja
it is not in heaven, which you will give an excuse that we will, when we will get, we get someone
apande aende kule juu mbinguni
to go to the heavens and bring the word and teach us.
atuletee ile neno, atufundishe, alafu tufanye kazi yake.
Then we do his work.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wala neno haiko ng'ambo ya bahari
The word is not beyond the seas that you will say,
ambayo utasema ya kwamba tapataje mtu ambaye atavuka aende aniletee ile ujumbe ili nikaweze kulipokea
will I get someone who will cross over to go and bring the word so that I can receive it, that it may help me.
na ikaweze kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hayo ni mambo ambayo watu wanatembea nayo,
Those are the things people walk with.
ya kwamba hiyo injili ambayo inahubiriwa, sijawahi sikia, itakuwaje mimi leo unilazimishe katika kulitenda?
That word, I have never heard it. How will you force me to those things?
Hata leo tunapohubiri, usipofungua maandiko hivi,
Even now as we preach, if you have not opened the word of God, you will see somebody saying, I've heard his preaching.
utasikia mtu akisema, na nimesikia akihubiri neno ambaye amehubiri amesoma wapi?
The word is preaching, where has he read it?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Afadhali angesoma maandiko,
You could have even said the word.
angalau ningejua inapatikana wapi,
I could have known where it comes from,
niende nisome nikiwa kwangu.
that I may go and read it at home.
Haleluya.
Praise the Lord.
Lakini Mungu anasema hivi, huyo neno haiko mbali, uko pamoja na yeye.
God is saying, that word is not far. You have it.
Unapotembea unatembea na huyo neno.
When you walk, you walk with the word.
Unapokula uko na huyo neno.
When you eat, you eat with the word.
Neno liko kinywani mwako.
The word is in your mouth.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hahitaji mtu wa kwenda kuileta.
You don't need someone to go and bring it.
Mungu akawa anaongea na wale ambao wameshaokoka,
God is speaking to those people who have saved.
wale ambao wameshapokea neno.
Those people who have received the word.
Wanapotembea wanatembea na neno, lakini wamejipata katika tabia ya kujipumbaza,
When they walk, they walk with the word. But they have found themselves in pleasure.
wanajifanya wajinga.
They behave as if they are ignorant.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Wanajifanya kuwa wajinga.
They behave as if they are ignorant.
Walikuwa wanasumbua Musa kila wakati,
They were disturbing Moses.
kila kitu wanauliza Musa.
Every time they ask.
Wanapotembea wanauliza Musa.
When they walk, they ask him.
Bila huyo Musa hawangefanya kitu.
Without Moses, they could have done nothing.
Kama kanisa ya leo, Wakristo wengi wanategemea watumishi.
Like the church of today. Many Christians, they rely on the servants of God.
Bila mchungaji ibada haiwezi endelea.
Without the pastor, the service cannot go on.
Bila mtumishi ibada haitaendelea.
Without the servant of God, the service cannot go on.
Walikuwa wanatembea wakitazama mtu mmoja.
They were walking as they rely on one person.
Pasipo yule mtu hakuna kile ambacho kingeweza kuendelea.
Without the person, nothing will continue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana Mungu anawakumbusha ya kwamba hata pasipo wale watu
That's the reason God is reminding us. Even without those people,
bado mko na hiyo neno, na bado mtakapotamka
we have the word of God. As you will speak it, it will work in our life.
itatenda kazi ndani mwenu. Sio lazima ukuwe na yule askofu
You must not just have the bishop.
ndio ndiposa hiyo neno likaweza kutimia.
Is when the word may Come to pass.
Sio lazima kanisa iwe na manabii
It is not a must to have the prophets
ndio ile neno likaweza kutimia.
for the word to come to pass.
Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba hata kwako unapojifungia kwa nyumba yako bado uko na hiyo neno, bado unapotamka
Praise the Lord. Even in your house, as you close yourself in your house, you have the word of God. You have the word. As you speak the word,
inashuka inatenda kazi.
it works.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Uache kutegemea watu
Don't rely on people.
na uache kujipumbaza,
Don't be foolish.
uache kuwa na tabia ya kujifanya.
Don't behave as if you know.
Hiyo ndio kile ambacho inaua kanisa.
That's what kills the church.
Ndio maana unapata mtu aliokoka,
You find somebody say got saved,
lakini usipomfuatilia
but if you have not followed that person,
hakuna kitu huyo mtu atafanya.
he will do nothing.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba lazima mchungaji awe hapo,
The pastor must be there.
lazima awe na viongozi wake hapo,
Leaders must be there for him or her to do what is right.
ndiposa atende haki. Lakini anapokaa peke yake
But when he or she is alone, he cannot do anything good.
hawezi tenda haki. Haleluya.
Praise the Lord.
Lakini Biblia inasema hivi, leo hii Bwana ameweka mambo mawili mbele yako.
The Bible says, today God has bring two things before you.
Ameweka mema mbele yako na uhai,
He has brought good things and life.
na ameweka mabaya na mauti pia,
He has brought disaster and death,
ili ukaweze kuchagua moja yao.
so that you can choose one of them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho Mkristo hajui.
Because there is nothing that we don't know as Christians.
Wacha nikuambie, hata tu wewe ambaye unanisikiza hapa,
Let me tell you, even you are hearing me.
huwezi enda kutenda dhambi
You cannot go and sin.
uanze
You start and you finish without knowing that it is sin.
na umalize bila kujua kwamba hiyo ni dhambi. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unless uwe mwenda wazimu.
Unless you are mad.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe na akili zako timamu,
You, with your right mind,
uanze tu kutenda dhambi
start doing sin
kuanzia mwanzo hadi mwisho
from the start to the last point without understanding.
bila kuelewa, hiyo ni uongo.
It is not true.
Hata kama ni kudanganyana,
Even if it is
lying, utaanza kudanganya, baadaye unapoendelea utaanza kusema kweli nadanganya huyu mtu.
lying, you will start lying. After lying, you will come to your senses and say, I'm not saying the truth.
Inamaanisha unajua kile unachokifanya,
It means you know what you are doing.
lakini unataka tu kuwa supervised,
You want somebody to follow you up.
unataka tu kufuatiliwa usiku na mchana.
You want people to follow you up day and night.
Ndiposa Wakristo leo
So that the Christians of today,
wanapeana watumishi ambao wanaongoza kazi ngumu
they give pastors hard work,
kwa kuwafuatilia usiku na mchana na kukuuliza maswali usiku na mchana
following you day and night, asking you day and night,
na kukuinua katika dhambi usiku na mchana.
taking you away from sin every time.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ila hali unajua kile ambacho unastahili kufanya.
You know what you are supposed to do.
Leo hii Bwana anasema
Today, the Lord is saying,
ameweka mambo mawili mbele yako,
He has given you two things,
mema na uhai,
good and life,
na mabaya na mauti.
disaster and death.
Sasa ni wewe uamue,
Go and choose.
uchague ile ambacho utafuata, kwa sababu kama ni mema na uhai,
Choose what you will follow. Because if it is a good and life,
ni neno lenyewe ambalo liko kinywani mwako.
it is the word of God which is in your mouth.
Sasa ukaweze kulitenda ili ukaweze kupokea mema na uhai.
Do the word so that you can receive life and good.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ama ukatae kutenda mema na mazuri,
Or you can decide to refuse the good things in life.
uachane na uhai, alafu uchague sasa mabaya na mauti.
You live life so you can choose disaster and death.
Lakini Mungu naye anasema hivi, anakusihi ukaweze kuchagua mema na uhai.
But the Lord is saying, He is requesting us to choose life and good.
Ijapokuwa umepewa nafasi ya kuchagua,
Even though we have been given a time to choose,
Lakini katika kitabu cha Ezekieli Biblia inasema hivi
the Bible says in the book of Ezekiel,
ya kwamba mbele yako kuna mauti na uhai,
before you there is death and there is life.
lakini mimi ningekuchagulia uhai.
But for me, I could have chosen for you life.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu ndiposa Mungu anakuacha uchague.
So that God now is leaving you to choose.
Tayari ashakupatia mwelekeo wa kufuata.
Already He has given us the way to follow.
Unapata sisi tumeokoka,
You see, we are saved,
lakini kuchagua mema inakuwa ni tatizo kubwa.
but choosing the right thing is a problem.
Kuchagua mema imekuwa ni tatizo.
Choosing good has been a problem to us.
Ijapokuwa tumejua mema,
Even though we know good,
lakini hauwezi chagua.
we cannot choose.
Unataka ufuatiliwe.
We want to be followed.
Tukiwa pamoja kama waumini,
When we are together as the children of God,
kila mtu anachagua mema na uhai.
everyone is choosing good and life.
Lakini ukiwa peke yako unasema kama mema na uhai kaa kando kwanza,
But when you are alone, you say good and life, go away.
wacha nichague mauti.
Let me choose death.
Na ndio maana unajipata katika mambo maovu,
That's why you find yourself in bad things.
na ndio maana unajipata katika tamaa za mwili.
That's why you find yourself in the lust of the flesh.
Jinsi mwalimu wa kwanza amefundisha,
The way the first teacher has taught us,
unaachia sasa shetani nafasi ya kuongoza mwili wako,
you give the devil the authority to take control of your body
kwa sababu umekataa kuchagua mema,
because you have refused to choose life.
umekataa kuchagua uhai,
You have refused to choose life and good.
umechagua tamanio za mwili ya hii dunia.
You have decided to choose lust of the flesh.
Ijapokuwa Mungu amekupatia mwelekeo wa kufuata,
Even though God has given you the right way to follow,
lakini bado unakataa kuchagua mema,
still you are refusing to choose the right way.
alafu unahitaji vitu vya Mungu.
And then you want the things of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Vitu vya Mungu ni vya wana wa Mungu,
The things of God, they are the things for the children of God.
na wana wa Mungu ni wale ambao wanatii sauti yake na kufuata mwelekeo wake.
And the children of God are those who listen to his voice and follow his instructions.
Wana wa Mungu sio watu ambao wanajiita Wakristo,
The sons of God, they don't just call themselves Christians,
bali ni watendaji wa neno la Kristo mwenyewe.
but they do the word of Christ.
Wanafuata mwelekeo wa Kristo mwenyewe.
They follow the ways of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hawatembei na jina ya Ukristo,
They don't just walk with the name.
kwa sababu hata saizi tunapotembea kule nje, ukiuliza mtu ambaye amelala chini kando ya mtaro amelewa,
Because even now, as we walk outside here, if you ask somebody who is a drunkard,
atakwambia alibatizwa na yeye ni Mkristo.
he will say he has been saved and he is a Christian.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata tu yule mtu ambaye unamwona kwamba amepoteza mwelekeo wa dini,
Even the one who has a loose control,
ukimwangalia, ukimuuliza,
if you ask that person,
atakwambia kwamba yeye ni Mkristo,
he or she will tell you that he or she is a Christian.
lakini matunda ya Ukristo haimo ndani mwake,
But the fruits of Christianity is not in that person.
amebaki na jina.
He has remained with the word Christian.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo kama kanisa lazima tuwe watendaji wa neno.
As a church, we have to be people who do the work of God.
Tunafaa tuwe mabalozi wa kutetea uhai.
We have to be ambassadors of life.
Tunapotembea, wacha uhai ionekane ndani mwetu.
As we walk, let life be seen in our lives.
Tunapozungumza, wacha uhai patikane ndani mwetu.
As we talk, let life of Christ be seen in our lives.
Wacha ukaweze kunena uhai.
Speak life.
Wacha kunena mambo ya maovu.
Don't speak bad things.
Moja, kuna Wakristo ambao wananena mauti.
There are people who speak death.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na wameokoka, lakini wanapoanza kunena
And they are saved. As they start talking, they kill.
wanaua. Hata karama za wenzao wanaua
They kill even the gifts just by speaking.
kwa kunena tu. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ya kwamba fulani ameanza ataweza,
They start mocking the other person.
ya kwamba wacha tuone atafika wapi.
Let us see where he will go.
Ni ya muda tu.
It is just for a moment.
Anaua huyo mtu, anaua karama iliyomo ndani mwa huyo mtu.
He is killing that person. He is killing the calling.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anafanya kinyume na mwelekeo wa Mungu.
He is doing opposite the word of God.
Huyo mtu tayari ashachagua mauti,
That person has chosen death.
na ndio maana chochote atakachotamka itakuwa ni mauti.
And that's why whatever that person will speak will be death.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yule aliye katika upande wa shetani
The one who is on the side of the devil cannot speak life.
hawezi nena uhai, hawezi.
Cannot.
Lakini aliye upande wa nuru, yule aliye upande wa uhai, yule aliye upande wa Kristo, atakaponena Ukristo,
But the one who is in light, the one who is in life, the one who is in the Christ side, when he will speak Christ, when he speaks life in somebody's life, it works.
anaponena uhai ndani ya mtu, inatenda kazi. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana wale waganga wanaotumikia shetani,
That's why the witches, those who work for the devil,
wakikupata hauna imani iliyosimama,
when they find you without faith,
wanaweza vuta picha yako wapate
they can find your photo
na wakumalize.
and they will finish you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo sisi wana wa Mungu,
Now, as the Christians,
neno la Mungu tuko nayo.
the word of God we have.
Tunapolala tuko na neno.
When we sleep, we have the word.
Hatuhitaji mtu wa kutuongoza tena
We don't need anyone to lead us again or the one to bring the word again that you must be preached to
ama wa kutuletea ile neno ya kwamba lazima uhubiriwe ndio ukaweze kwenda mbele za Mungu uombe.
so that you can go before the Lord and pray.
Hapana, neno tuko nayo.
No. The word we have, as we walk, we walk with the word.
Unapotembea unatembea na huyo neno, na unapotamka kwa uwezo wa Bwana
As you speak, in the help of God, it works.
inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo usiwe mtu ambaye ibada yake lazima iwe Jumapili.
Don't be someone who the day of worship is just Sunday.
Saa hii tukisema may the grace jioni,
When we say may the grace in the evening,
utakutana tena na ibada yako tena Jumapili inayokuja.
it is only the next Sunday you will come to worship.
Unasema ya kwamba uko na kiu ya kwenda kwa ibada.
You say you are eager to go to the service.
Unaweza hata fika kanisani saa 12.
You go to the church at 6.
Alafu useme ya kwamba mimi ni Mkristo mwaminifu,
Then you say, I'm a faithful Christian.
mimi natunza masaa.
I keep time.
Unajidanganya.
You are deceiving yourself.
Unaposema kwamba unaenda kuabudu Mungu,
As you say you are going to worship the Lord,
unasema mchungaji akope tuhubirie,
you are saying that the pastor is here, let him preach for us.
unajidanganya.
You are deceiving yourself.
Wiki nzima ni nini umekuwa ukifanya?
The whole week, what have you been doing?
Umekuwa na neno kinywani mwako.
You heard the word.
Je, umetamka hata neno moja?
Have you spoken the word?
Ama umelala tu?
Or you have just slept?
Umekuwa tu kwa shughuli zako za kazi,
You have just been going to your jobs.
umesahau Mungu aliyekuumba.
You have forgotten about the Creator.
Unasahau ya kwamba ili neno liko kinywani mwako.
You are forgetting that the word you have.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sio lazima ukuwe na mtu ambaye anakufuata nyuma
It is not a must to have somebody who follows you
ndiposa ukaweze kumwabudu Mungu wako.
so that you can do the work of God.
Ama sio lazima ukuwe na kiongozi
It is not a must for you to have a leader
ndiposa ukaweze kuabudu Mungu wako.
for you to worship the Lord.
Tumesoma hapa Biblia vizuri ya kwamba neno haliko hata juu juu mbinguni.
We have read the word. The word is not in heaven.
Tuko na huyo neno hapa, haliko ng'ambo lingine
We have it. It is not across the sea.
ambayo tutaanza kuulizana tutatuma nani atuendee neno?
So that you will ask yourself, who will cross and bring the word?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Neno si ya mchungaji peke yake
The word is not for the servant of God alone.
ambayo utaanza kusema leo wahubiri wataingia saa ngapi,
You will start saying, pastors, when will they come?
waanze kutuhubiria.
So that they can start preaching for us.
Maombi itaanza saa ngapi, nianze kuomba?
Prayers, at what time will we start praying?
Kwani hao watu wajua kwamba niko na hitaji mingi sana ya maombi?
These people, they don't know I have so many problems.
Wataanza kuomba saa ngapi?
When will they start praying?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ni unafiki,
That's so bad.
na Mafarisayo ndio walikuwa na hiyo tabia.
And the Pharisees had that problem.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini sisi lazima tuelewe Mungu tunayemwabudu.
But for us, we must understand God whom we are worshiping.
Biblia inasema hivi, Mungu ni roho.
The Bible says, God is spirit.
Na tunaposema Mungu ni roho, basi yuko kila mahali.
As we say God is spirit, He is everywhere.
Wewe unahitajika tu kumwabudu katika roho na katika kweli,
You are just needed. Just worship Him in spirit and in truth.
kwa sababu uko na yeye kila mahali.
Because we have Him everywhere.
Bwana asifiwe sana. Ni kutengeneza tu kati yako na Mungu wako,
Praise the Lord. We need just to mend between us and God, our relationship.
hata kwa nyumba yako, kutengeneza tu uhusiano mwema tu,
Even in our house, we make right our relationship with God.
alafu unamuita anaitika.
So we call Him and He listens to us.
Sio lazima uwekelewe mikono
We must not wait for somebody to place his hands on us
ya kwamba Jumapili nitaombewa
so that Sunday I'll be prayed for.
na Neno ni uhai.
The word is life.
Unapotamka uhai inapatikana.
When you speak it, life we get from there.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa ninauliza, kwa mfano ukingoja ifike Jumapili,
So I'm asking an example, when we can, for example, we wait till Sunday,
na hiyo Jumapili ikifika, yule ambaye alikuwa anataka kuwekelea mikono ameshakufa,
then Sunday comes, the one you wanted to lay hands on died.
ama hiyo siku amevuka ako ng'ambo,
All that day he has traveled to abroad.
maisha yako itakuwa imefika mwisho.
Your life will come to an end.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo tuwe watu ambao wanaelewa kile wanafanya.
Let's be people who understand whatever we are doing.
Tusitembee kama vipofu,
Let us not just walk like blind people.
na tena tuseme kwamba sisi ni wa nuru, tuko katika nuru,
And then we say we are on the right side.
lakini nuru yenyewe haitendi kazi katika maisha yetu.
But that light is not working in our lives.
Wache hiyo nuru kwanza itende kazi ndani mwako,
Let that light work in our lives first.
ndiposa ikaweze kung'aa, ikaweze kuangazia hata wengine.
Is when it will stretch to others.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwanza kuwa na hiyo uhai ambaye Bwana anatuambia hapa.
Have that life that the Lord is telling us.
Ukishapata hiyo uhai, basi utakuwa unanena uhai, kwa sababu uhai ndio kile ambacho kiko ndani mwako.
After getting that life, you will now be speaking life. Because it is life which is in you.
Na utakaponena uhai, uhai itatimia ndani mwa yule mtu.
As you will speak life, the life will come into the other person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hausinene uhai kwa sababu Biblia imesema tunene uhai,
You cannot speak life because the Bible has said we speak life.
na ndani yako kuna mauti,
And in your life, you have death.
utakuwa unaharibu muda wako.
You will be wasting your time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hakuna vile unaweza kupanda mti wa mwembe
There is no way you will plant a mango tree
alafu uende kuvuna matunda ya ndizi ama machungwa.
and then you go and harvest another thing which is not a mango.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Utazaa tu ile tunda ya mti ambayo ilipandwa ndani mwako.
You will reap what you sow.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo wacha tusimame katika upande unaostahili,
So let us stand in the right side where we are supposed to,
ili matunda ya rohoni yakaweze kushuhudiwa katika maisha yetu.
so that the fruits of the Spirit can be seen in our lives.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tutoke katika michezo midogo midogo za unafiki.
Let us come out of jokes.
Unajua leo injili ilibadilishwa.
Today, the gospel has been changed.
Hakuna yule ambaye yuko tayari kuhubiriwa ya kwamba akaweze kutembea katika nuru
There is no one who will accept.
ambayo inaitwa injili ya toba.
There is no one who will accept the preaching about holiness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unapoanza kuhubiri kuhusu toba na utakatifu,
When you start preaching about holiness,
kanisa mzima watu wataanza kulala.
the whole church people will be sleeping.
Na hiyo ndio kile Bwana anatuambia
And that's what God is telling us.
ya kwamba kuna utakatifu mbele yetu
There is holiness before us, and we have death.
na tuko na mauti, na anatuambia tuchague utakatifu.
Choose one.
Kwa hivyo unapowahubiria kuhusu utakatifu,
So as he preaching for us the life,
Mkristo atasema kwamba unamuingilia,
Christians saying, they start murmuring
ya kwamba fulani anapoanza kuhubiri
that this person, when he starts preaching,
ni mimi tu ndiye ananionanga kwa hii kanisa mzima.
he is just on my shoulders.
Lakini Mungu anasema hivi, tuchague utakatifu ili tukaweze kurithi uzima wa milele.
But God is saying, let us choose life so that we can inherit the kingdom of God.
Kwa sababu Biblia inasema ijapokuwa tunaishi katika hii dunia, sisi sio wa hii dunia.
Because the word of God says, even though we are living on earth, we are not for the earth.
Tuko tu hapo kwa muda mchache.
We are just here for a while.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tuko hapo kwa muda mchache sana.
We are here for a while.
Kwa hivyo lazima tupiganie utakatifu, kwa sababu utakatifu ndio inatupatia tikiti ya kurithi uzima wa milele.
So we have to work for holiness. Because righteousness, it will give us a ticket to go to heaven.
Hakuna atakayerithi uzima wa milele
No one will inherit the kingdom of God
bila kuzingatia utakatifu.
without looking at holiness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo lazima tusimame kwa kutenda mema na kukaa katika uhai,
So we have to stand and do good and live a life
basi sisi tunakuwa watakatifu.
and we be holy people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunapoishi katika hii dunia,
As we live in this world,
kuna ahadi ambayo Bwana anatuambia kwamba tutapokea.
There is something God is telling us we will receive
kwa sababu tumeshakuwa watakatifu.
because we are already righteous.
Ukiteremka ya 18,
If you go to verse 18, the Bible says, I will bless you
Biblia inasema hivi, nitawabariki katika kila nchi ambayo utakanyaga,
in every city that you will step into.
nitakwenda kubariki.
I will bless you.
Utakapokaa katika hii dunia, sasa utakuwa na ahadi ya baraka hapa, na tena utakuwa na ahadi ya kurithi uzima wa milele.
When you will be staying on earth, you will have blessings. You will have eternal life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sio ya kwamba mtu ambaye ameokoka atateseka hapa duniani.
Not that the people who are saved, they will just suffer on earth.
Mtu ambaye ameokoka ndiye anafaa kuishi maisha mazuri.
People who are born again should live a good life.
Baada ya kupokea maisha mazuri hapa,
After receiving good life on earth,
anaenda tena kurithi uzima wa milele,
again you are going to inherit the kingdom of God.
kwa sababu alitenda kazi ambayo alifuata mwongozo wa Kristo.
Because he followed the good things of God.
Alikubali kukaa katika utakatifu.
He accepted to walk in the right way.
Alikubali kutendea lile kazi, lile neno kazi.
He accepted to work the work of God.
Kwa hivyo namalizia kwa kusema hivi,
So I'm saying,
kama Mkristo, usiwe mtu wa kufuatiliwa,
as a Christian, don't be somebody whom we must follow.
ama usiwe mtu ambaye lazima abudu tu wanapokaa pamoja na wenzake.
That you must have other people.
Tuko na neno kila mahali.
We have the word every time.
Hata tu kwa choo ukiwa peke yako
Even in the toilet.
unaweza mwita na aitike.
You can call him and he will listen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo tusiwe watu wa kutegemea watu fulani
So don't let us not be people who rely on others.
kama wale Mafarisayo ambao walikuwa wanategemea makuhani peke yao
Like the Pharisees. They just relied on the priest
awaongoze katika ibada.
so that the priest can lead them in the service.
Walikuwa wanaamini ya kwamba wale peke yao ndio watakatifu.
They completely trusted the priests.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo tuwe waangalifu
So let us be people who are watchful.
na tuwe makinifu sana,
And let us be so keen.
na neno ambayo tuko nayo tukaweze kuitumia katika njia ya kumtukuza Bwana.
And the word that we have, let us use it to glorify God.
Mungu awabariki.
The Lord bless you.